Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Leo baba ndani ya madhabahu. Sema baba ndani ya madhabahu. Anahubiri kwa anafungua watu. Yaani vyote hapo hapo vinatendeka. Bwana Yesu ape sifa. Mwambie mwenzio kama mkao wa kula. Kwa sababu chuma kinakuja madhabahuni. Piga makofi wakati tunamwinua baba yetu. Karibu sana baba, karibu sana. Piga makofi mpaka atakapokupitisha.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba ufunike macho yako niweze kuomba. Baba Muumba mbingu na nchi, ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati mzuri jioni ya leo. Asante kwa sababu unatupa nafasi tena kusimama katika nyumba yako. Yesu, pokea sifa na utukufu kwa kuwa unastahili peke yako, mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa. Ninakuomba sasa, ninapolisema neno lako ukalithibitishe kwa ishara na maajabu, utukufu wako ukaonekane na nguvu zako zikadhihirike. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Amina.
Naomba tuchukue nafasi tuketi. Mungu akubariki sana. Kwa wasiokuwepo jana, jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Amos Olgo Ponela kwa majina yangu. Ni baba wa mke mmoja na watoto wawili ambao Mungu amenipatia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko hapa kwa sababu moja tu. Mungu amenituma kwa ajili yako. Sema amina.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi walibarikiwa siku ya jana nilipokuwa nikifundisha hapa?
Amen.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amen.
Yesu akubariki. Nimetamani nianze mapema, natamani kufanya maombi na nyie. Jana niliwaambia mniandikie maombi matatu, kitu ambacho nataka Mungu afanye kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilieleza hivyo. Si unakumbuka mliokuwepo?
Ndio.
Nikasema unaweza kuweka pia sadaka yako hapo ukaambatanisha na hayo maombi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ukuwepo basi unaweza kuzingatia maelekezo, baadaye nitafanya maombi kwa ajili yenu. Haleluya.
Amen.
Nitayaombea hayo maombi, Mungu atafanya kitu. Nje ya kuombea hayo maombi nitakuombea wewe, lakini baadaye nitaombea hayo mambo matatu ambayo umeweka kwenye daftari, kwenye karatasi yako. Amina, amina.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amina.
Jana nimeongea vitu vingi sana na leo nataka nijaribu kuongeza vitu vya msingi kutokea pale. Sema amina. Kama unaandika, andika tu mwanzo. Andika tu hivyo hivyo mwanzo. Haleluya.
Amen.
Sema mwanzo.
Mwanzo.
Sema tena mwanzo.
Mwanzo.
Pe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hiki ambacho nitakiachilia hapa, kama ukinielewa, itakuwa kazi yangu rahisi sana wakati nataka nikufungue. Sema amina kanisa.
Amina.
Itakuwa kazi yangu ni nyepesi. Na watu wengi huwa hawaelewi kwenye masuala ya Mungu. Wengi wanapokuja kanisani huwa wanausubiri sana muda wa kuombewa, hasa wakiwa na shida. Sema amina kanisa.
Amina.
Kwa mfano kama mtu anaumwa na tatizo usiku halali, yani utahubiri, utaongea mambo yote, kila tamani kwamba ule ufike muda wa kufanyaje? Wa kumuombea. Sema amina kanisa.
Amen.
Ule muda watu wengi huwa wanaupenda sana kuliko muda huu ambao ninasimama hapa saa hii. Sema amina kanisa.
Amen.
Lakini naomba nikwambie hivi, ikiwa utanipa nafasi ya kunisikiliza vizuri, haleluya, utaifanya kazi yangu ya mimi kuomba kwako wewe iwe nyepesi sana. Haleluya kanisa. Itakuwa nyepesi mno na utapokea muujiza mapema kabisa kwa sababu ya kile ambacho unakisikiliza. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana nimezungumza kuhusu mwanzo. Nataka turudi pale pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Sema amina kanisa. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza na kuendelea kidogo. Hapo ndipo nataka nianze. Nilisema kitabu cha Mwanzo hakijapewa jina Mwanzo kwa bahati mbaya. Sema amina kanisa. Hiki kitabu kinaitwa kitabu cha mianzo. Haleluya kanisa. Kinaitwa kitabu cha mianzo. Wengine wanasema kitabu cha uumbaji. Si ndio jamani eh? Kitabu cha mianzo. Haleluya. Yaani kama kuna kitu kiko chini ya jua, unahisi kuna kitu kiko chini ya jua, unakiona kwa macho. Vinavyoonekana na visivyoonekana, mwanzo wake ni kitabu cha Mwanzo. Sema amina kanisa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa ndipo ameanza kila kitu. Ukiuliza kila kitu, kuoana kulianzia hapa. Sema amina kanisa. Kuzaa kulianzia hapa. Amen. Haleluya. Si tu vitu vizuri, hata ushoga ulianzia hapa. Sema amina kanisa. Kuua kulianzia hapa. Uchawi.
Unaelewa vizuri eh? Haleluya. Au unafikiri palianzia mimi tu hapa? Hapa ndipo alipoanzia, yani kile unachokiona chini ya jua kilianzia mwanzo. Sema kilianzia mwanzo. Haleluya kanisa. Magonjwa. Nisikilize wewe. Nyinyi mnasikia tu, oh, kuna ugonjwa mpya umezaliwa. Unaitwa nini? COVID. Hii COVID haijaanza juzi. Ipo kwenye mwanzo, imetajwa. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Mwanzo umeumba kila kitu. Hata umasikini unaokutesa ulianzia mwanzo. Ulianzia wapi? Ulianzia mwanzo. Sema amina kanisa. Hey, hali hiyo unayopitia kwenye maisha yako ni mwanzo. Shetani alianza na wewe kwa kuharibu vitu kule mwanzo. Kwa sababu kule mwanzo kuliumba na kule mwanzo pia kuliharibiwa. Si unajua hilo eh? Pale mwanzo kuna Mungu aliumba, lakini pia Ibilisi aliharibu pale. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mnanisikia watoto wa Mungu? Kwa hiyo ukikielewa kitabu cha Mwanzo utagundua matatizo yako asili yake sio sasa. Haleluya. Hata kuna watu hapa muolewi. Unafikiri ushaanza kuolewa kwa sababu wewe labda sio mzuri? No. Mwanzo. Huko mwanzo huko kuna watu hawakuolewa. Sema amina kanisa. Inawezekana ni mwanzo wa familia yenu huko, mwanzo wa ukoo wenu huko kuna mambo yalikuwa sio mazuri na unajikuta unatembea kwenye laana, unaolewa, unaachika. Huko mwanzo. Haleluya kanisa. Na watu wengi wanashughulikia huku juu lakini hawajui mianzo. Na usipojua unaweza ukashughulikia tatizo hapa juu ukaolewa wewe, watu wako wasiolewe. Kwa sababu kule mwanzo kuna tatizo. Sema amina kanisa. Sasa twende tuanze pale kitabu cha Mwanzo 1. Msomaji naomba unisome vizuri kabisa kitabu cha Mwanzo 1:1 hapo mwanzo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa
Zingatia, nchi ilikuwa ukiwa. Nchi ilikuwa ukiwa.
tena utupu
Mambo mawili, ukiwa.
na utupu.
Hebu sema ukiwa.
Ukiwa.
Hivi niko na watu au niko na miti hapa? Niko na watu. Haleluya. Uniangalie na unisikilize pia. Na ukisema amina unasema amina. Sema amina kanisa. Anasema hapo mwanzo.